Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameliambia Baraza la Wawakilishi kuwa mashine hiyo itakuwa ya kisasa na itakuwa na uwezo wa kugundua mabaki ya binadamu pamoja na kuchunguza mtoto aliyebakwa kwa muda wa wiki moja. Waziri huyo ambaye pia alikuwa akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Chake Chake kisiwani Pemba amesema tayari shilingi zipatazo bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa mashine hiyo yenye umuhimu wa aina yake.
Mheshimiwa Spika, DNA machine ambayo hivi sasa inataka kununuliwa na Wizara ya Afya ni ya kisasa kabisa, yani latest model kwa mujibu wa toleo jipya, yani latest version. Mashine hiyo ina uwezo wa kugundua mpaka mabaki ya binadamu akiwa ameshazikwa hadi mifupa yake ama kile kitambaa alichofungiwa, yani sanda. Basi ikichukuliwa kipande, mashine hii itakuwa inaweza kugundua hivyo vimelea vya DNA. Nayo pia ina uwezo wa kugundua au kukamua majimaji ya mtu aliyebakwa na kwa muda wa wiki moja tokea kitendo hicho kinapotokea, ikiwa yale majimaji hayakusafishwa, yani yale majimaji yalikuwa kwa sehemu ile mpaka muda wa wiki moja. Baada ya wiki moja inaweza kuwa tabu kwa mashine hii. Kwa hiyo Mheshimiwa, process ya kununuliwa mashine hii tayari imeshaanza na hivi sasa tenda itatangazwa wakati wote ule.
Wakati huo huo, naibu waziri wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Mheshimiwa Shadia Mohamed amesema vijana 652 wamepata ajira katika sekta binafsi zikiwemo mahoteli na taasisi nyingine mwaka jana.
Kwa mujibu wa taarifa tulizozikusanya kwa kipindi cha Julai Disemba, vijana 652 wamepata ajira katika sekta binafsi. Kati ya hao ni vijana 629 ni kwa upande wa Unguja, 23 kwa upande wa Pemba. Ajira hizo ni kutoka mahoteli mbalimbali na taasisi nyingine za binafsi.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.